Habari za Jumatatu, habari za leo, mtoto wa Mungu. Bwana yu mwema sana na kwamba ametembea nasi katika weekend yote hadi siku ya leo. Na leo nakukaribisha katika tafakuri ya neno la Bwana katika siku ya Jumatatu. Nina furaha kuweza kulileta neno la Bwana ambalo amenipatia katika siku ya leo. Nina furaha sana. Bwana yu mwema sana. Basi katika siku ya leo tuna somo linalosema kwamba unachotakiwa kufanya kwenye birthday yako. Na tunasoma kutoka katika kitabu cha Zaburi au Zabur 23 fungu la 6 au aya ile ya 6 ambayo inasema, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Baba milele. Basi nakukaribisha katika ombi. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, ninakushukuru Baba katika siku hii ya leo ya Jumatatu. Asante Baba kwa zawadi ya uhai. Asante kwa wema wako. Asante kwa rehema zako, e Mungu wetu. Baba, watoto wako sasa tuko tayari kulisikia neno lako. Tufungue akili zetu za kiroho tuweze kusikia na tuweze kuelewa. Lakini Baba, ukayasikie maombi yetu. Katika jina lako Yesu Kristo tunaomba. Amen. Bwana yu mwema sana. Asubuhi ya leo, rafiki yangu mmoja wa siku nyingi tu amenitumia video clip moja nzuri sana. Ile video clip imeugusa sana moyo wangu, na ilikuwa imeandikwa maneno haya ambayo yanapatikana katika kitabu cha Zaburi 23 na fungu lile la 6 au aya 6. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Baba milele. Ni fungu ambalo huwa ninalipenda sana, na hasa hakika wema na fadhili au wema na rehema zitanifuata siku zote za maisha yangu. Haya ni maneno yanayotuashiria uwepo wa Mungu katika maisha yetu tunaposafiri katika safari hii. This is a powerful, powerful verse. And actually the book, kitabu cha Zaburi 23, is a powerful biblical reminder of God's guidance, God's grace, and God's providence au God's provisions. Ni Zaburi 23 ambayo inatupa ujasiri wa kutembea na Mungu. Kwanza, neema yake. Kwa neema ya Mungu, tunapata neema ya Mungu pale ambapo sisi hatukustahili. Mungu anatustahilisha, ni kwa sababu ya neema yake tu. Lakini la pili ni uongozi wa Mungu, God's guidance. Mungu anatuguide katika njia. Wakati mwingine mtunga Zaburi anasema, Daudi anasema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa vile wewe uko pamoja nami. Maana yake ni kwamba wakati mwingine tunapita katika nyakati za hatari sana, na hata wewe mwenyewe unasema kweli hapa nitapita. Rafiki zako wanasema hapa hapiti, hapa hatoki, hapa hatoboi, lakini Mungu wa mbinguni anakupitisha salama, anakuguide kama ambavyo wewe unaweza ukamguide mtoto mdogo anajifunza kutembea. Lakini lingine ambalo tunaliona la tatu, ambalo ni kubwa sana, ni fadhili zake, ni provisions, providence, fadhili za Mungu, rehema za Mungu. Daudi hapa anamshuhudia Mungu, anasema nilikuwa kijana lakini sasa ni mzee, lakini sijaona mwenye haki wa Mungu akiachwa wala uzao wake ukiomba chakula. God's providence, God's guidance, neema ya Mungu, neema ya Mungu. Bwana atukuzwe sana, Bwana atukuzwe sana. Nina furaha katika siku ya leo, ninamshukuru Mungu kwa kulileta neno hili kwenu watumishi wa Bwana. Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Mungu wetu ni Mungu ambaye anatupatia mahitaji yetu. Ninavyo visa vingi sana kuhusu providence ya Mungu, jinsi ambavyo nilikuwa nasoma Uingereza, mahali ambapo nilikuwa natindikiwa. Wakati mmoja nilikuwa siendi kazini kwa sababu nilikuwa ninajiandaa na mitihani, na nilikuwa nimebakiza mkate. Tena ule mkate ulikuwa umebaki nusu na usingeweza kunitosha kwa wiki nzima, kwa sababu nilikuwa ninajiandaa kwa ajili ya mitihani. Nikamwomba Mungu wa mbinguni, Baba, sina chakula, naomba uniletee chakula. Nikaomba kwa dhati kabisa. Siku hiyo wakati najisomea, bwana mmoja Mwingereza akaja akagonga, nikasikia mtu anagonga mlangoni. Nilivyotoka kufungua, yule bwana ambaye tulikuwa tunafahamiana, tunasali kanisa moja, alikuwa hajawahi kuja nyumbani kwangu asubuhi. Sana sana tulishawahi kuja naye, tumetoka kanisani pamoja, tukatembea kurudi nyumbani. Siku hiyo anagonga na kuangalia pembeni, ametoka supermarket, ana mchele pale kilo 5, ana nyanya, ana vitunguu, ana mafuta. Anasema, najua wewe unapenda kula ubwabwa, nimepita supermarket haraka haraka, kuna gari ambayo napaswa niitengeneze, lakini nikaenda kununua mahitaji kwa ajili ya vijana wangu nyumbani, nikakukumbuka na wewe, nimekuletea chakula hiki hapa, siingii ndani na siwezi kukaa sana, naomba nikuachie hivi vitu, mimi nakimbia. Nashukuru Mungu kwamba ulikuwa hapo, nilikuwa na wasiwasi kama sijui nitamkuta. Akawa ameniletea chakula. Mengine ni story ya siku nyingine. God's providence. Mtoto wa Mungu. Aya ya 6 ya Zaburi 23 inasema tunaona wema, pale tunaona wema na fadhili za Mungu. Nasema hakika wema na fadhili zako zitanifuata, hakika wema na rehema zako zitanifuata. Tunapoongelea kuhusu rehema, rehema maana yake ni nini? Neema maana yake ni nini? Pale tunapoongelea kuhusu neema ya Mungu ni pale ambapo wema wa Mungu, tunapoongelea kuhusu wema wa Mungu, samani, ni kwamba ndugu yangu msikiliza, ni pale ambapo yeye Mungu anatupatia kile ambacho sisi hatustahili. Mungu anakupatia kile ambacho haustahili. Maanake ni kwamba kitu ambacho wewe umepambana, umetenda dhambi, labda umemtendea Mungu dhambi, lakini bado umemtendea maovu, umefanya makosa, umekwenda nje ya njia zake, lakini bado anakupatia kile ambacho wewe hukutarajia. Anakupa mvua, anakupa chakula, anakupa msamaha, anakupatia watoto mahali ambapo labda hukwenda hata katika njia za Mungu, umemkana, lakini bado anakupatia kile ambacho haustahili, msamaha ambao umekuwa haustahili. Kitu kingine tena, anaweza akajibu maombi yako hata kama wewe ni mwenye dhambi kiasi gani, bado Mungu anajibu maombi yako, lakini alitakiwa hata kutokujibu, hata kutokusikiliza. Kitu kingine, rehema za Mungu ni pale ambapo Baba Mungu wa mbinguni hatupatii kile ambacho tunastahili. Kumbuka kwanza, wema ni pale ambapo Mungu anatupatia kile ambacho hatustahili. Lakini hapa Mungu hakupatii kile ambacho unastahili. Kumbuka, kama umemtenda dhambi sana, umemtenda dhambi, umetenda makosa, umemkashifu, lakini Mungu bado anakupatia chakula. Mungu bado anakupatia mvua, kwa sababu ulistahili kupewa adhabu. Ulistahili labda hata Mungu kuachia ulinzi wake kwako, uhai ukatoka. Lakini Mungu anakataa kukuadhibu kwa sababu anakupenda sana. Kwa hiyo anakataa kukupatia kile ambacho unastahili, adhabu ambayo ndio ulikuwa unastahili kwa makosa ambayo umeyafanya. Mungu ni Mungu wa upendo, upendo mwingi sana. Mungu wetu anatuokoa katika maradhi. Mungu wetu anatuponya. Mungu wetu anatuponya katika ajali, anatuokoa. Na Mungu wetu anatuokoa katika hatari nyingi. Anasema, ninapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa sababu wewe uko pamoja nami. Kwa sababu inatuhakikishia ulinzi wa Mungu. Hii Zaburi 23. Na ndio maana Daudi anasema, nilikuwa kijana na sasa ni mzee, lakini sijamuona mwenye haki wa Mungu mwenye haki wa Mungu akiachwa, wala uzao wake ukiomba chakula. Mungu akubariki sana. Hivyo katika birthday zetu, inapofikia kwenye birthday, tukumbuke wema, tukumbuke rehema za Mungu. Na tunapokumbuka wema, tunapokumbuka rehema za Mungu, basi hatutajirusha kwa mapati makubwa, kujirusha, kucheza na lakini tutakwenda miguuni kwa Bwana kwa unyenyekevu mkubwa na kutoa shukrani zetu Kwa ajili ya ulinzi ambao anakuwa ametupatia, kwa ajili ya yale aliyotupatia ambayo hatukuwa tunastahili. Mungu akubariki sana mtoto wa Mungu. Mungu akubariki sana. Kumbuka katika birthday yako itakapokuja, kuweza kumshukuru Mungu kwa wema wake na kwa fadhili zake na kwa rehema zake katika siku zote za maisha yako. Mungu akubariki sana. Sasa mtoto wa Mungu, naomba tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, asante kwa siku hii ya leo. Asante kwa neno zuri ambalo umetupa siku ya leo Baba. Tusaidie tuweze kulifahamu na kulipractice katika maisha yetu. Asante kwa wema wako Baba. Asante kwa rehema zako. Asante kwa fadhili zako Mungu wetu. Tusamehe dhambi zetu Baba. Pale ambapo tumekukosea, samehe makosa yetu, samehe maovu yetu. Tupate kutembea na wewe tena, tukaufurahie na kukutukuza kutokana na wema wako pamoja na fadhili zako na rehema zako. Asante Baba. Mtoto wako Mungu wa mbinguni umbariki katika siku hii ya leo, katika wiki nzima Baba, nakusihi ukapate kutembea pamoja nasi, ukatupatie wema na fadhili zako, ukatupatie mahitaji yetu yote, kwa sababu tunakushukuru Mungu wetu. Asante sana, tunaomba na kushukuru katika jina lako Bwana, Bwana wetu Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana, uwe na wiki njema. Amen.